Fatiki. Unafatiki kama wachezaji wa timu gani?
Kazi nimefanya nyingi sana, nimechoka. Kwa hiyo vijana wataongea.
Unawasimisha madaraka. Bwana vipi kiongozi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mambo safi. Bwana, kwa niaba ya watu wa VIPA tawi lako, umepata alama tatu mnyama Simba hapa dhidi ya Bravos. Umepokeaje matokeo haya?
Na kila mwana Simba lazima apokee kwa kufurahi. Si alama tatu bro. Sio swala la kuuliza hilo.
Ndio.
Kwamba tumepokeaje mchezo na tumeshinda mzee wa kazi.
Ndio, watu wanaamini wengine pengine labda mngepata matokeo zaidi ya haya kwamba kwa magoli manne matano, kwa sababu kwa namna ambavyo timu ilicheza katika kipindi cha kwanza mmetengeneza.
Ile timu sio ndanda bro. Na hii ni klabu bingwa mzee wa kazi. Shirikisho unavyocheza unacheza kwa timing. Sawa bado?
Sawa.
Fuate mwingine.
Kwani kuna wengine ambao Gabo, ngoja tuambie, kwani kuna wengine ambao hawawezi kucheza kwa timing?
Mzee wa kazi. Wengine vipi wanatafutia ugomvi? Kwamba wako
Umesema yani unacheza kwa timing. Maanake kuna wengine inawezekana hawachezi kwa timing.
Kama nani?
Si ndio wewe umeniambia? Nataka unifafanulie sasa, mimi sijaelewa hapo.
Mjomba wangu vipi bwana?
Bwana, mambo vipi?
Mwanangu.
Bwana wewe kwanza umeingiaje? Maanake mimi najuaga mwanao.
Mlango uko wazi ule pale ule. Nimeingia kama mwanangu hapo.
Vipi chama la mnyama wapinzani wako? Maanake mimi najua wewe bwana mpinzani. Umelionaje?
Safi tu mwanangu. Ameshinda ushindi wa taifa unajua wewe.
Kiwango chao.
Nchi huo. Kiwango wajitahidi ongeze. Kama brother anasema huku shirikisho watu wanacheza kwa timing unajua. Kwa haijalishi mmepiga mpira au hamjapiga, pointi tatu ndio muhimu. Simba amezichukua. Si tulilala pale tulitandikiwa na kitanda vizuri. Leo pia wangelala wangekuwa wametanduliwa tu kushuka wangeingia wengine. Kwa hiyo fresh wameshinda unyama.
Oka nataka kumpele jirani.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Nenda pole pole. Unajua unapokuja unaongea swala Simba bidi unajua kuja pole pole kwa heshima kidogo.
Kwa heshima.
Huyu bwana alizoea kwamba tukiongoza, yani tukiongozana mimi naye kuja taifa kwamba sisi tunaongoza sana kupoteza game. Sasa leo kilichomkuta leo anajua mwenyewe. Bwana, leo Simba ameonyesha ukubwa wake. Tumechukua alama tatu nyumbani. Kwa hiyo tusubirie yajayo kwa sababu yajayo pia ni matamu zaidi ya haya.
Mmeanza vizuri, mmeanza kupata alama tatu nyumbani. Unadhani kwa ukiangalia katika kombe la shirikisho hizi sasa ile malengo yenu ya kufika hatua ya fainali unaiona kwa performance ya leo?
Malizia na kama ulivyoanza hivi kwa nini mnatuonaga sisi kama sio watu ambao tunastahili? Hivi nyinyi mnatuchukuliaje kwanza? Na mimi nakuuliza, yaani nyinyi mnatuchukuliaje?
Sisi tunaamini mnaweza kwa sababu mmeshathibitisha na hii ni michuano ambayo mmeshawahi kufanya makubwa.
Sasa mbona unaweza kuniuliza kama na mimi tutafika finali, kumbe unatuamini tunaweza.
Wewe mwenyewe kama timu yako ukiangalia ulivyoiona, si umeitazama?
Wewe umeionaje mwandishi? Kwa sababu lazima uangalie.
Nimeiona wanacheza vizuri.
Mwandishi wa
Wanacheza vizuri.
Sawa.
Kwa wajana mtani una kitu gani cha kumshauri?
Mimi sina cha kumshauri hapa maya.
Atashauri nini na tumeshafungwa? Yanga tumefungwa.
Hivi wewe umefungwa goli mbili, yani mbili ta fresh.
Hawezi mshauri failure.
Kweli sisi chief, endelea na mwingine mwanangu.
Na position waliongoza kwa asilimia kubwa.
Waache. Mpira sasa ndo blaza tunarudi hapa hapa.
Tunarudi pale pale, mpira sio position.
Tunacheza yani mashindano kiutu uzima, hamna utoto.
Mashindano sio position, unacheza kama zina ndanda.
Unasema?
Kama position ni
Bwana, shukrani sana bwana tuliko.
Amuulize Man City kilichomkumba. Mpira kachezea kala goli 4.
Wanagusa wengi sasa.
Sasa samahani kwa hilo, najaribu tutoa mfano kama wale ndugu zetu wa njano wale.
Bwana, shukrani sana, tulikuwa tunazungumza na watu wa mpira. Bwana mzee wangu JB, shukrani sana. Leo amechoka, amesema ana fatiki. Fatiki imemzidia sana, kazi nyingi.